Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump bado ni utawala ambao haueleweki katika utatuzi wa migogoro. Wakati ambapo wanachama wa NATO wanataka kupeleka silaha na wanajeshi wao huko nchini Ukraine, hasa baada ya kumalizika kwa vita, utawala huo unaripotiwa kwamba upo tayari kutoa mali za kijasusi na uangalizi katika uwanja wa vita kwa mpango wa baada ya mzozo ambao utaongozwa na Uropa. Marekani imeashiria utaarifu wake wa kutoa msaada kwa mpango wowote wa usalama unaoongozwa na Ulaya kwa Ukraine baada ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Na hii imeripotiwa kupitia gazeti la Financial Times mnamo siku ya Jumanne likiwanukuu maafisa wa Ulaya ambao hawakutajwa. Maafisa wakuu wa Marekani wameripotiwa kuambia wenzao wa Ulaya katika mijadala mingi kwamba Washington itakuwa tayari kuchangia viwezeshaji vya kimkakati ili kuunga mkono uwezekano wa kutumwa chini ya Umoja wa Ulaya, vyanzo vinne viliambia gazeti hilo. Usaidizi unaowezekana unaweza kujumuisha ndege za Marekani, vifaa na rada ya ardhini inayounga mkono na kuwezesha eneo lisilo na kuruka linalotekelezwa na Uropa na ngao ya anga kwa nchi. Ufaransa na Uingereza zimeleta pamoja kundi la wanachama hasa wa NATO wa Ulaya katika muungano wa walio tayari kuunga mkono Ukraine, huku kukiwa na kupungua kwa maslahi ya Marekani ambayo mara kwa mara imeashiria utayari wake wa kutumia nguvu ya uhakikisho huku baada ya kumalizika kwa uhasama kati ya Kiev na Moscow. Marekani imekuwa kama nchi yenye unafiki kwa Urusi, na ndio maana wakati fulani rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akiangalia tu na kuitikia lolote ambalo limekuwa likielekezwa na Marekani, hasa Rais Trump, lakini rais wa Urusi hakuwa mwepesi katika utekelezaji. Wakati ambapo anataka kufanyike mazungumzo kati ya Putin na rais wa Ukraine, Rais Putin yuko kimya sana wakati huu, na siku zinazidi kusonga, huku watu wa magharibi wakiona kwamba pengine Rais Putin hana mpango wa kufanya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine. Hata hivyo, katika mazungumzo ya faragha, maofisa wa Umoja wa Ulaya wamekiri kwamba kutumwa kwa wanajeshi nchini Ukraine kungetokea tu ikiwa Marekani itatoa usaidizi kuwezesha kusimamia na kulinda askari wa Ulaya, gazeti la Financial Times limeeleza. Pentagon ilisema hatua zilizoripotiwa ni za kabla ya uamuzi na Wizara ya Ulinzi haitatoa maoni juu ya mada za kabla ya maamuzi, ikimaanisha maswali zaidi kwa ikulu ya White House na matamshi yaliyotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumatatu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval, Rais wa Marekani alisema kwamba hatutajadili kuhusu dhamana ya usalama wa Ukraine. Tutahusika katika suala la kuhifadhi nakala. Tutawasaidia, Trump alisema, akiongeza kuwa EU lazima iongeze badala yake. Ulaya itawapa dhamana muhimu za usalama na wanapaswa kwa sababu wako hapo hapo, alisisitiza. Moscow imekanusha mara kwa mara wazo la wanajeshi kutoka nchi za NATO kutumwa kwa wadhifa wowote nchini Ukraine, ikionya kuwa hatua hiyo itasababisha mzozo mkubwa zaidi. Msimamo huo ulisisitizwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov mwishoni mwa juma, wakati wanadiplomasia wakuu waliposema dhamana lazima iwe chini ya makubaliano, wakati uingiliaji wa kijeshi wa kigeni wa aina yoyote haukubaliki kabisa ndani ya Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.